Familia zaidi ya 6,000 zilizoathirika na mafuriko maeneo ya Bura, Hola na Garsen katika kaunti ya Tana River na kusalia kuishi katika kambi zimepewa chakula na shirika la Direct Aid. Akizungumza wakati wa zoezi la kugawa chakula hicho, msimamizi wa shirika hilo Sheikh Mohamed Omar amesema kuwa waathiriwa hao wanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji na hata makazi. Naibu gavana wa kaunti ya Tana River Mahat Ali ameyarai mashirika kujitolea na kuwapa msaada wakazi wa kaunti hiyo.
Tulikuwa na mfuriko na bado athari ya mfuriko bado iko. Iko kwa njia gani? Watu ambao wameathirika mpaka sasa, kama ni chakula, wale waliolima hawajavuna, wale walikosa manyumba zao hawajajenga bado kwa sababu ya sababu moja na moja hapa na pale, na bado harakati ya kutafuta usaidizi tuko nayo.
Family 1,000 ambayo tuliwapatia chakula. Direct Aid wako na nia ya kusambaza hiyo kwa makaunti zote za Kenya, na hiyo ni usaidizi ambaye Direct Aid imeamua kupatia wale watu waathiriwa wa floods.